Hii dunia sio mbaya, ila walimwengu wake ndo wabaya. Walimwengu wanatisha, vitu wanavyofanya vinatisha. Visa visasi we, mauaji usoni wako safi, mioyoni ni makatili.
Iwalongele simumbisa kuka nteremka nagadi gongo damu yangu imalira gongo baba gongo baba gongo mama lifamlo shaziria weya tandawanu we kotanda magomba. Sasa hali yetu si nzuri kwa sasa, tena si nzuri kabisa. Mtu huyu mmoja anatusumbua watu wote hapa kweli. Huyo mzee nani huyo?
Sisi.
Mzee Kasisi anatusumbua wote hapa, hawezi kushindana na sisi watu wengi. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Nimeenda nimezungumza naye, lakini anaonyesha yeye kabambe, yeye imara, anaweza kutuzungusa na kutuendesha sisi. Ametangaza vita vya msana, lakini sisi tutapigana naye msana, usiku, na tena si usiku, usiku wa manane.
Ndio mkuu.
Na pande zote za dunia. Mama mla Mwenda, bibi mla Kinoge, sangazi mla Mtonga, mimi kiboko bwana, msisezee. Hii fimbo inatuongoza, inatuongoza kweli kweli.
Sawa sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Mkuu, hii imekaaje? Kwa maana huyu mjomba yake na Msafi ameshakula sana nyama zetu, alafu kirahisi rahisi tu huyu mzee Kasisi amemtoa kwenye uchawi. Anaanzaje kuacha kwenye chama chetu kirahisi rahisi bila kurudisha hizi sadaka zetu?
Kwa nini atutolee mtu ambaye kala nyama zetu nyingi sana, alafu sisi muda ndio umefikia wa kula nyama hapa, anakimbia. Sisi tutakulaje nyama? Mimi nimemisi sana kula nyama za watu. Mkuu, unafanyaje? Mimi ninachanganyikiwa, mnanichanganya.
Ukisaingia kwenye usawi huwezi kuwasa labda ufe. Yule atarudi na madeni atayalipa na usawi ataendelea. Usiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi.
Sawa kabisa mkuu.
Tumeelewana eh?
Ndio ndio.
Ndio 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 mkuu.
Nyinyi msipate shida. Yule mtu mmoja hawezi kushindana na hose hapa. Tunaamini kabisa hata huyo mzukule wetu utarudi hapa.
Sawa sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Lakini sasa tunazingatia fiendo na kusimika. Tikimsukua mtu msukule akeja, lazima mfate taratibu za kusimika.
Ndio mkuu.
Ili akefa mtu mitaani kose dunia nzima inasema amri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio mkuu.
Tikilegesa kusimika na fiendo ndio anatokesa haya. Tina yumba yumba kama boti ambayo limekosa tambala. Nani wanasema nini? Nimeseka kwanza kidogo msekoba.
Sawa sawa mkuu.
Lakini tikisalau kila mtu akefa utaambiwa msawi, msawi wewe. Rudishe mwanangu. Tumeelewana lakini eh?
Ndio mkuu.
Lazima tuzingatie kusimika kweli kweli na fiendo tuvifuate kama kawaida yetu.
Sawa sawa.
Sawa mkuu.
Na swala la huyu nani msukule wetu kumrudisha nani Msafi, nalifanya mimi mwenyewe. Nitakwenda msana iwe usiku muda wowote namrudisha hapa.
Na lazima aletwe katika himaya hii.
Bila mchezo.
Mimi mseko basi msezo bwana.
Mkuu na kazia. Na huyu mzee kasisi anajiona yeye ni mwamba, anaweza kututikisa sisi. Lazima mkuu uoneshe msimamo, lazima umuoneshe.
Tena kitamsumbua yule, ataona mji mbaya huu. Anao mdogo dogo, una rangi nyekundu, rangi nyeusi. Si tina kila rangi ya usawi hapa. Kuna yule mmoja alikuwa kaja hapa katamba tamba, kaenda wapi? Siko sini sasa hivi.
Kabisa. Sawa kabisa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Wewe sogea. Changamka basi.
Vipi?
Shika.
We Marcelina, okota hilo fekeo hapo. Okota hilo fekeo hapo. Okota hilo fekeo.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Unaonekana uko mbali sana,
Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
lakini mimi ninachopenda kukuambia, unatakiwa ukubaliane na hali, maana hata ukiwaza huwezi kubadilisha ukweli. Unaitwa nani kwani?
Naitwa Nairati.
Jina lako zuri. Mimi naitwa Sharon.
Sawa.
Lakini mimi nakushauri tu rafiki yangu, ungetoka tuwe pamoja humu ndani, usikae kinyonge sana, kwa sababu humu ndani kila mtu ana matatizo, lakini anajitahidi tu kufurahi. Kwa hiyo nao unatakiwa upotezee hiyo hali. Sawa? Changamka basi. Sawa. Changamka, sio sawa tu.
Nimekuelewa.
Mzee Kasisi, mpaka dakika hii ninavyokuambia ishakuwa noma, ishakuwa jau mtaani, kashfa kibao unapokuelekeza. Mwanao Nairati ameshadakwa na wazee, wamemchukua. Kwa sasa mimi nimekuja nikasema nikupatie hizi taarifa ili tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Usichokijua
Sawa na usiku wa kiza. Labda tu mimi nikwambie kitu.
Ndio.
Swala la Nailati, mimi taarifa ninayo.
Taarifa unazo? Du.
Taarifa za kukamatwa kwake ninazo baba. Mimi mjini nakwenda kila siku, lakini huwezi kuniona baba.
Kwa hiyo we mzee piloti wewe.
Unasema piloti, kazi hizi za sisi wakubwa.
Wewe demu, ulikuwa unaongea nani yule mshamba pale?
Mimi nilikuwa namuelekeza tu vile anavyojitenga sio sawa.
Unamwelekeza kuhusu nini?
Wewe unafurahia vile alivyo?
Sikia wewe demu, nikwambie. Acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Sijui unanielewa? Fanya kilichokuleta humu ndani, kisichokuhusu achana nacho, umenielewa?
Sikia nikwambie, tukiwa humu ndani tunatakiwa tupendane, tuwe na umoja.
Kwanza unaanzaje kumbembeleza mtu mshamba, mtu choko, mweupe aeleweki, anaenda au anarudi? We vipi wewe demu? Kwanza jikatae. Mbona kuna mambo ya ajabu ajabu? Kwanza sepa, jikatae. Acha mambo yasiyokuhusu wewe demu, umenielewa?
Acha hizo bwana.
Jikatae kama vipi hayakuhusu.
Kwani kuna nini?
Kuna nini kuhusu nini?
Kweli we mzee kiboko. Yaani we mzee, we kiboko. Sasa hilo lilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili nimekuja, yule mwanamke wa Msafi yule Angel, yule shemeji yangu Angel amenipigia simu, ameniambia baada ya tukio hilo kutokea, ina maana Nailati amekwenda kuonyesha sehemu ambayo amemfukia Msafi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa,
Common your sense mzee Kasisi.
nisije kusikia wala kuona umenyanyua miguu yako kwenda mjini, na tena sitaki kusikia limefanyika swala lolote, sijui 40, sijui 3, sijui madudu gani kuhusiana na kumaliza msiba wa Msafi. Mimi ndo naijua, na kama litafanyika hilo, tumemkosa Msafi.
Kauli yako wewe sheria ujue. Hakuna kima wote atakayepinga kauli yako. Mimi nimekuelewa. Kwa sababu hata wao walitaka niende mjini, wana kila muda wananisumbua kwenye simu.
Umenielewa?
Oh, sijui masuala ya msiba ndugu yako, si masuala ya matanga, sijui masuala ya eda, sijui namna gani visokolo kwinyo. Mimi nikaambiwa mimi siji mjini wala hamtaiona sura yangu mjini.
Hakuna cha eda.
Kwa sasa mimi nilichokuelewa kwamba hakuna kima wote atakayefanya chochote katika hili. We si ndio mwamba? We si ndio kamanda brigedia? We si ndio mkauli ya mwisho? Hakuna wote atakayekupinga, neno lako sheria. 36. Mimi nimekuelewa mzee.
Umenielewa?
Baridi mimi ngoja nisebenze kama vipi midau vipitia ujazo. Kinja.
Nenda kaoge upate maji kidogo.
Hapa kuoga siwezi kuoga. Hasa nikioga sinatoa rosto. Hapo nimekuelewa.
Haya, haya.
Baridi haina noma.
Kwani unatakaje?
Nimekusikia maneno yote ulikuwa unaniambia wewe.
Kwani unasemaje?
Labda tu nikwambie, mimi sio mweupe kama unavyofikiria wewe. Afu usinichukulie mimi mchumba au mshamba. Mimi sio mshamba rafiki yangu.
Hey, sikia nikwambie wewe mweupe tu. Afu una chochote cha kunifanya. Sijui unanielewa? Eh?
Hii sehemu anakuja mtu yeyote yule, haijalishi kakosea kweli au hajakosea. Alafu hujui kilichonileta humu ndani.
Wewe unatakaje?
Mimi sio mshamba kama unavyojua wewe.
Kwa hiyo unasemaje?
Wewe unasemaje?
Sio unaongea ongea, mbona mtoto mweupe unaleta mambo ya kichoko wewe vipi?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Nasema kama unavyotaka wewe.
Yaani wewe tukunyema tu kama tukunyema wengine.
Kwa hiyo unasemaje?
Mimi nataka unavyotaka wewe.
Au sio, si ndio? Kwa hiyo unasemaje?
Hivyo.
Uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli